Mko tayari kwa albamu yangu ya kwanza? Hii ni swali ambalo ameuliza Lavalava kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa mashabiki 2,800,000 ambao wanamfuatilia kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na utayari wao, ni namna gani ambavyo wao wako tayari kwa ajili ya kuipokea albamu yake ya kwanza tangu awepo kwenye record label ya WCB Wasafi. Tunafahamu Diamond Platnumz, CEO wa record label hiyo hapo, yuko South Africa na leo ni day 2 kwa ajili ya maandalizi ya album yake, na huyu ni msanii mwingine kutoka kwenye record label hiyo hapo ya WCB Wasafi ambaye anauliza kuhusiana na utayari wa mashabiki zake juu ya ujio wa album yake. Inakuwa ni albamu ya kwanza kwa Lavalava kwenye record label ya WCB Wasafi, lakini inakuwa ni albamu ya tatu kwa mwaka 2021 kutoka kwenye record label hiyo hapo. Tunafahamu tayari tuna album ya Definition of Love kutoka kwa Mbosso ambaye ni msanii kwenye record label hiyo, lakini pia tuna album nyingine ya Sound from Africa ya kwake Rayvanny Vanny Boy Chui ambaye pia ni msanii wa record label hiyo, na pia tunaisubiri album nyingine kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye ametangaza kwamba itatoka mwaka huu hapa 2021. So tuna album mbili ambazo zimetoka, lakini Lavalava anauliza utayari wa mashabiki zake kuhusiana na album yake, na kama itatoka pia itakuwa ni album ya tatu kutoka kwenye record label hiyo, lakini pia kama Diamond atatangulia kuitoa albamu yake, basi album ya Lavalava itakuwa ni album ya nne kutoka. Hivi ndivyo ambavyo watu wanasubiri kuona nini ambacho kitakuwa kimefanyika kote huku, lakini mashabiki wa Lavalava pia wanasubiri kuhusiana na ujio wa videos kutoka kwenye EP ambayo iliachia mwezi February, ilikuwa inafahamika kama Promise. Na hivi ndivyo ambavyo reaction ya baadhi ya watu wa karibu wa WCB wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho amekishare Lavalava kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na album. Romy Jones, unajua ni mtu ambaye amekuwa hakosi chochote cha kusema kuhusiana na posti ambazo zinahusu mastaa wenzake huko mtandaoni, na yeye alicomment, sasa wewe au Diamond? Ni kama anauliza hivi na amekuwa akimtania kwamba sasa tutegemea albamu ya nani sasa, kwa sababu Diamond ametangaza na wewe umetangaza, tusubiri ipi? Diamond alikuja hapa akacheka sana, na huu umekuwa ni utani wa Romy Jones ambao umekuwa ukiendelea kwa mastaa tofauti tofauti, na hivi ndivyo ambavyo pia yeye ameweka reaction yake mara baada ya Lavalava kuuliza kuhusiana na utayari wa mashabiki juu ya ujio wa album yake. Sasa wewe au Diamond? Maoni yako ni muhimu hapo, niandikie kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV kuendelea kuwa na sisi hapa SamMisago TV, na wewe pia unaweza kuwa mwanafamilia wa DSTV kwa kununua kingamuzi chako na kuenjoy burudani tofauti tofauti kutoka kwao. Ofa ni nyingi sana, support cha nyumbani. Hivi ndivyo ambavyo tunaishi, lakini kama pia bado hujawa mwanafamilia wa SamMisago TV, fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, then turn on notification, utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Bonyeza alama ya kengele hapo, kila habari tunakuwa tunaweka hapa YouTube itakuwa inakufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Endelea kutufuatilia, maoni yako ni muhimu sana.